Has video.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has video.
Lakini bado anaendelea huku chini, bado kuna vitu vyao hajamaliza.
Yes, of course, nchini Tanzania leo huenda watu watakuwa na furaha zaidi mara baada ya uzinduzi ambao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapo nchini Tanzania, namzungumzia Rais wa awamu hii ya tano, yaani John Pombe Magufuli, kuweza kuzindua leo flyover ya kwanza kabisa nchini Tanzania ambayo itakuwa na uwezo wa kupitisha magari kwa juu, mengine kwa chini pia, kutokea katika jiji kubwa la kibiashara nchini humo, nazungumzia Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Magufuli siku ya leo ni siku ya Alhamisi, majira kuanzia ya muda wa saa tano, kuanzia muda wa saa 4, saa 5, saa 6 mpaka kuelekea saa 7 hivi, alikuwa katika eneo ambalo ujenzi ulikuwa unaendelea kukarabatiwa kipindi cha nyuma, wakati kwa sasa hivi ujenzi umeshakamilika, magari yanapita, uwezo wa kupitisha kila aina ya gari kulingana na jinsi ambavyo sheria za nchi hii ya Tanzania zitakuwa zimeiseti, basi unaanza very soon. Kwa mujibu wa kile ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambacho amekuwa akikizungumza wakati wa hotuba yake ya uzinduzi wa hilo daraja, amesema kuwa moja kati ya watu ambao watanufaika ni wale wote ambao wanakaa katika wilaya hiyo ya Ilala, na pia ni moja kati ya watu wote ambao watakuwa wanatumia usafiri wa ndege kutokea katika mkoa huu wa Dar es Salaam ama jiji la DSM. Na kikubwa zaidi ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba katika uzinduzi huo rais ameweza pia kutoa criteria yake ya vigezo ambavyo huwa anavitumia mara nyingi katika kuchagua aina ya wakandarasi ambao anaweza akawapa kazi ama tenda kubwa zaidi ya kuweza kusimamia miradi mikubwa. Na rais ameweza kusema wazi kabisa, injinia ambaye amekabidhiwa ujenzi wa hiyo barabara ni injinia ambaye by age, yani kiumri tayari ameshaenda, yani ana umri mkubwa zaidi, lakini injinia mwaminifu sana kwa sababu tayari alishawahi kufanya naye kazi kipindi cha nyuma sana, enzi za ujana wake, namaanisha enzi za ujana wa huyo injinia ambaye ameweza kukabidhiwa mpaka kuweza kukamilisha flyover ya kutokea katika maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam inayopatikana pale Tazara. Uaminifu pekee ndo kitu ambacho kimeweza kumfanya yeye aweze kukamilisha hiyo kazi na kuweza kukabidhiwa pia hiyo tenda. Mpaka sasa hivi leo rais yuko anaizindua right now. Na hii picha ambayo unaiona hapo juu ni moja ya picha ambazo zimeweza, yani watu wameweza kupita straight na gari zao pale juu kwenye flyover na kuamua kuishoot kama sehemu ya kuthibitisha kuwa tayari barabara iko tayari kwa ajili ya matumizi. Na labda kama hujawahi kuisikia hii flyover ama kufika pale, ngoja nikwambie tu ni flyover ambayo inaunganisha makutano ya aina gani. Hapa kuna barabara ya chini na kuna barabara ya juu pia. Barabara ya chini ni barabara ambayo itakuwa inaunganisha magari yanayotoka sehemu nne tofauti jijini Dar es Salaam. Kwa mfano, kuna barabara ambayo ukisimama upande ule ule wa flyover ukawa unaangalia kiwanda cha Bakhresa ambacho kinapatikana maeneo yale pale, ni barabara ambayo inatokea katika wilaya ya Temeke kwa nyuma yako, yani kutoka katika uwanja wa taifa wa Tanzania na kuja katika hiyo barabara ama katika hiyo junction. Lakini pia kutokea hiyo hiyo junction kuanzia kama unatoka Temeke na kwenda mbele kwa mbele, unaelekea katika wilaya nyingine ya Kinondoni, na ni barabara ambayo inaelekea mpaka Katika eneo linaloitwa Ubungo, eneo moja maarufu zaidi ambayo imetumika kama stendi ya mabasi ya mikoa kutokea mikoa yote Tanzania mpaka kuingia katika jiji la Dar es Salaam. Na pia kingine ni kwamba ukiwa umetokea upande wa kulia, ukiwa umetoka katika hiyo barabara ambayo inatoka Uwanja wa Taifa na kusimama kwenye hiyo junction ya barabara, ni kwamba unakutana na barabara ambayo inatoka kutoka katika maeneo ya Kariakoo, maeneo maarufu zaidi Dar es Salaam, eneo la Posta, eneo maarufu zaidi na la kisasa, sehemu ambao kuna ofisi kubwa na ikulu ya nchi ya Tanzania. Na kama unaelekea upande wa ambapo unakuwa umetoka katika eneo hilo la barabara ambayo inatoka Kariakoo na Posta, unakuwa unaelekea sasa uwanja wa ndege, ambapo huko ndo wilaya nzima ya Ilala inakuwa inaelekea pia. Na ukiwa unaelekea uwanja wa ndege, barabara kwa upande wa chini ni kwamba zote hizi ni junction za barabara ambazo zote zinatokea pande zote zinakutania pale katikati, upande wa wanaotoka Kariakoo na Posta na makao makuu ya nchi na maanisha Ikulu, na upande wanaoelekea pia uwanja wa ndege hapo chini pia inapatikana, na wale ambao wanakuwa wanatokea maeneo ya Temeke, yani uwanja wa Taifa wa Tanzania, wanakuwa wanapita upande wa chini, na wale pia ambao wanaelekea katika wilaya ya Kinondoni, anamaanisha maeneo ya Ubungo, wanakuwa pia wanapita maeneo ya chini. Lakini kwa junction sasa ilivyotengenezwa hii flyover ni kwamba kwa mtu ambaye anakuwa anatokea huko huko Ikulu, ambapo ndo kuna Posta yenyewe na kuna Kariakoo, moja kati ya maeneo makubwa zaidi ya kibiashara hapa Dar es Salaam nchini Tanzania, flyover inakuwa ina flow kupitia kwa juu na kuelekea eneo lingine la uwanja wa ndege, na maanisha Julius Kambarage Nyerere International Airport. Flyover inakuwa inapita kwa juu, na hiyo ndo flyover yetu wa Tanzania, na ndo flyover yetu naweza nikasema pia kwa sisi wa Kenya, na flyover yetu kwa sisi wa Uganda, flyover yetu kwa sisi watu wa Burundi na Rwanda pia, bila kusahau pia watu wengine wote duniani kote, kwa sababu yeyote ambaye atafika nchini Tanzania atakuwa free kuweza kuitumia kwa ajili ya usafiri ama kupitisha chombo chake cha usafiri, iwe pia ni kwa wale ambao wanapanda daladala, na maanisha those public cars. HB Has Billion. Of course lengo langu ni moja tu, kuhakikisha kuwa kila update ambayo inakuwa inajitokeza iwe ni TZ Tanzania na nje pia mipaka ya Tanzania, na kuwa nileta karibu na masikio yako. Cha kufanya tu hakikisha una tune in kila inapoitwa lao, yani kila siku masaa 24 HBTV tunakuwa tuko hewani kuhakikisha tunakupa kila update, na usisahau tu ku subscribe, ku like, pamoja na kucomment pale ambapo unaona like habari inakufaa wewe kuweza kutoa maoni. HB Has Billion, that's my name.
Kwani bado wanaendelea huku chini, bado kuna vitu hawajamaliza. Kwani bado wanaendelea huku chini, bado kuna vitu hawajamaliza.
Fashion is my talent. Fashion is my everything. Karibuni HBTV.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,